Naam, ni kwa mara nyingine tena katika Nafsi Iliyodhulumiwa sehemu ya 8 baada ya kusikiliza sehemu ya 7. Mwandishi wako pendwa kabisa akiwa ni Zuberi Maruma ambaye unaweza kumpata kwa 0759 42 76 53. Na bila kusahau, kabla hatujaendelea na sehemu ya 8, ni kuombe mpendwa msikilizaji wa chaneli ya Ulimbo wa Simulizi, kama hauja subscribe tafadhali na kuomba bonyeza neno subscribe, lakini pia bonyeza alama ya kengele ili kuweza kupata notification zote pindi tunapoweka video zetu na uwe wa kwanza kabisa. Naam, bado kindumbwendumbwe kikali kinaendelea ndani ya mahakama kuu, mshtakiwa Michael Bundala akionekana wazi huenda akashindwa vibaya kesi dhidi ya aliyewahi kuwa mke wake Jetruda Mosha. Shtaka la kwanza Bi Jetruda analodai ni kupokonywa pesa zake zote zilizokuwepo benki na baada ya kuachwa. Bundala anakana hilo, ila meneja wa benki anathibitisha hili linammaliza kabisa Bundala. Je, unadhani ni nini kitaendelea ndani ya mahakama hiyo? Mtunzi wako kabisa mpendwa kabisa na gwiji wa magwiji katika uandishi anaitwa Zuberi Maruma, anazidi kutiririka kwenye mwendelezo ya kinifu kabisa wa sehemu ya 8. Naam, tunarudi kabisa moja kwa moja katika mahakama na jaji wako mkuu kabisa muamuzi wa kesi hii nikiwa mimi hapa Kaniban Ahmad naendelea kusikiliza kesi. Naam. Japo palikuwa na kiyoyozi ila kiliusaliti mwili wa Bundala. Jasho likaanza kutiririka ndani ya mwili wake. Hofu ikaanza kutanda, akajikuta ujasiri ukiyoyoma na kuanza kutetemeka. Alishangaa wakili wake kutoonyesha juhudi zozote za kumsaidia zaidi ya kumshushia lawama. Bundala alijikuta akizidi kufunikwa na wingu la wasiwasi. Kiyoyozi kilikuwa kinavuma taratibu ndani ya mahakama, lakini jasho lilizidi kumtiririka. Mapigo ya moyo wake yalizidi kupiga kwa kasi, hasa baada ya meneja wa benki kuthibitisha kuwa pesa za Jetruda zilihamishwa kinyemela. Aliinamisha kichwa chake akatazama chini. Hakutaka kukutana na macho ya Jetruda, macho yaliyojaa unafiki, chuki na dharau ya hali ya juu. Akakiri moyoni mwake kuwa hali ilikuwa mbaya, lakini hakuwa tayari kukubali kushindwa wakili wake. Aliyekuwa amekaa kimya kwa muda mwingi, sasa alisimama na kumpa meneja wa benki ishara ya kujiandaa kwa maswali. "Bwana meneja," aliita kwa sauti nzito, kisha akaendelea. "Tafadhali naomba ujibu maswali yangu kwa uwazi na ukweli." Meneja wa benki alikuna kichwa chake, akajikaza na kutulia. "Je, unaweza kuthibitisha rasmi kuwa mteja wako Jetruda Mosha alikuwa na pesa ndani ya benki yenu?" "Ndiyo, Jetruda alikuwa na kiasi kikubwa cha pesa kwenye akaunti yake binafsi," meneja wa benki alijibu kwa utulivu. "Je, unaweza kueleza ni kwa namna gani pesa hizo zilihamishwa kutoka kwenye akaunti hiyo ya mteja wenu pasina kibali cha mmiliki halisi?" "Ya. Mke wa Bundala Bi Jetruda Mosha, mumewe ni mtu maarufu tena tajiri anayejulikana na ni mteja wetu pia tunayemwamini. Hivyo alivyokuja kwetu akahitaji kuifungua akaunti ya mkewe na kutoa hela zote. Hatukuona haja ya kubisha, tukamruhusu bila kuwasiliana na mhusika mwenyewe mwenye akaunti." Mwaininga akahoji kwa ukali kabla ya Kaduma ya kuingilia. Jaji, pingamizi, wakili anamfokea shahidi wangu na kumtia hofu. Hapana mheshimiwa jaji, ni lazima meneja kuwa muwazi. Je, sheria ya kazi yake inamruhusu kumruhusu mtu anayemwamini kuja kutoa hela zisizo zake kisa kumwamini tu? Meneja wa benki alionekana kuanza kuchukizwa na uulizwaji ule wa maswali. Aliona wazi kazi yake ikienda kuwekwa hatarini. Meneja, Kaduma akaita kwa sauti ya taratibu. Je, baada ya pesa kutolewa, ni hatua gani mlifuata kumjulisha muhusika kuwa pesa zake zimetolewa? Tulimtumia meseji ya kutolewa kiasi cha hela kama tunavyofanya kwa kila mteja atoapo pesa katika benki yetu, Ndio sheria ya kila taasisi ya fedha ifanyayo. Baada ya kutuma meseji, nini kilifuata? Aliwafuata kuhitaji kumjua aliotoa pesa hizo ili achukue hatua za haraka kuthibitisha wizi huo au mlifanyaje? Kwa kuwa Bundala mwenyewe alisema alishauriana na mkewe na kuhitaji kufunga hiyo akaunti, ndipo alipotoa pesa zote. Meseji tukaituma na hatukupokea simu yoyote kutoka kwa Jetruda mpaka hapo juzi alipokuja kuniomba nije kuthibitisha kuwa Bundala mumewe alitoa pesa zake, na ndicho nilichofanya. Okay, ndugu wakili, sina swali lingine. Akamaliza Kaduma, meneja akaruhusiwa akakae. Je, kuna shahidi mwingine? Jaji akauliza akimwangalia wakili Kaduma. Ndiyo mheshimiwa jaji, kuna shahidi mwingine anaitwa Doto. Huyu alikuwa muuzaji katika duka letu la nguo. Tausi akala kiapo cha kila atakachoongea ni cha kweli. Akaeleza tarehe alopigiwa simu na Michael Bundala akimwambia kazi basi. Wakili Kaduma akahoji, je, ulijua sababu ya kusimamishwa kazi? Hapana, yeye baba aliniambia atatujulisha. Ni nani aliyekuwa akikulipa mshahara? Madam ndiye aliyekuwa akinilipa mshahara. Okay, maswali yangu ndo hayo tu. Kwa shahidi sina mengine mheshimiwa. Jaji akamwangalia Fredrick Mwaininga ishara naye aulize. Umesema unaitwa nani? Naitwa Tausi. Tausi, una mchumba? Hapa ndio. Hapa ndio ndo jibu gani? Ndiyo, nina mchumba. Good. Anakujaga dukani? Ndiyo. Je, nikiiambia mahakama kwamba mume wa bosi wako alikukuta na huyo mpenzi wako mkifanya uchafu ndo akakufuta kazi, nitakuwa nadanganya? Ndiyo, utakuwa unadanganya. Na je, nikiiambia mahakama ulikuwa ukimtaka mume wa bosi wako kimapenzi akakukataa na ulipozidisha ndipo akakufuta kazi kulinda ndoa yake, nitakuwa nadanganya? Ndiyo, utakuwa unadanganya. Namba ya bosi wako si unayo? Ndiyo, ninayo. Je, baada ya kuzuiwa kuuza, ulichukua hatua gani kumjulisha au ulikaa kimya? Je, Tausi atajibu nini? Vita bado ni mbichi baina ya wanandoa wawili. Nani ataibuka mshindi katika kesi hii? Tukutane sehemu ya 9 kwa mwendelezo zaidi. Lakini pia kama hujasubscribe channel yako pendwa inayokwenda kwa Ulimbo wa Simulizi, tafadhali bonyeza alama ya neno subscribe, lakini pia bonyeza alama ya kengele ili kupata notification pindi tu tunapoweka video zetu, uwe mtu wa kwanza kabisa kupata video zako. Lakini bila kusahau mwandishi wako mzuri kabisa pendwa na fundi wa mafundi, gwiji wa magwiji katika uandishi, mwenye utulivu wa hali ya juu katika uandishi, anaitwa Zuberi Maruma, ambaye huyu kijana sijui ni Mchaga huyu, unaweza ukampata kwa namba za simu 07. Naam, unaweza kumpata kwa namba za simu 07 59 42 76 53. Lakini pia bila kusahau mwandishi wako ni Cannibal Ahmad ya bonge la msimuliaji huyu, akiwa na Voice of Money. Unaweza kumpata kwa namba za simu 0717 72 21 81. Asante na chao. Bila kusahau tukutane sehemu ya 9 kwa mwendelezo zaidi. Mimi nikiwa kama jaji nitakuletea muafaka wa kesi hii, nani atakuwa mshindi na nani atashindwa na nani atapigwa za uso. Karibu sana na chao.